Ngoma za asili mkoani Ruvuma wameomba serikali irudishe somo la sanaa na utamaduni mashuleni ili kuwarithisha watoto wajifunze na kucheza ngoma, kwani kwa hali ilivyo sasa, kama kutakuwa na mkakati maalum wa kuwafundisha watoto hao, utamaduni utakufa. Kutoka Songea, Geoffrey Nilahi ana taarifa zaidi.
Katika kuhitimisha mashindano ya ngoma ya asili ya Majimaji Selebuka yaliyoshirikisha vikundi zaidi ya 12, katika mchujo wa kwanza vilibaki vikundi 8 ambavyo viliingia nusu fainali. Hatimaye vilibaki vikundi vitatu vikatinga fainali. Mshindi wa jumla aliyeng'ara katika fani ya ngoma ni Wanalizombe Jakaya Group kutoka kata ya Lisaboni, manispaa ya Songea. Wamejinyakulia kikombe na fedha taslimu shilingi 300,000. Mwalimu wa kundi hilo amesema kuwa umri wao umekwenda, lakini vijana hawapendi sanaa ya ngoma.
Halafu isitoshe tunaiomba serikali yetu ngoma za asili zirudi tena zianze mashuleni, kwa sababu sisi sasa hivi tunazeeka, tunakwenda wakulishi hawapo. Unaona? Kwa hiyo kwa maana hiyo zikianza mashuleni tuwafundisha wale wanachukua ufundi wetu sisi. Kwa hiyo kila vijana sasa hivi kwambia mje twende mje tuwafundishe, hawataki, wapo na hii muziki.
Mshindi wa pili.